Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Tuko hapa na Zuchu siku ya leo kwenye Imbeju Masterclass. Dvoice bwana alikuwepo pale akashika mic na kuanza kuwaburudisha watu pale. Unajua tena masomo, burudani, vyakula safi kabisa, au sio? Sasa Zuchu hapo bwana akawa naimba na kufurahi na Dvoice. Kama tunavyojua Dvoice ni mtu ambaye anapendwa kweli kweli na Zuchu. Unaona bwana, so Zuchu hapa akawa anaruka na kufurahi na nini na Zuchu. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa anasema kwamba huyu naye na minguo yake. Huyu akaja akasema kwamba du, ila Zuchu. Sasa kwamba Zuchu enjoy mama, it's your time. Sasa kwamba Zuchu nawe kwa kuficha mimba. Zuchu bwana yuko ana enjoy zake, lakini mikono haachi kuweka mfukoni. Yaani mikono haitoki piga huwa garagaza. Mikono haitoki mifukoni. Yaani hiyo utamuua. Lakini mikono hatoi mifukoni. Yaani iko pale. Yani iko pale. Mwanzo mwisho aisee, hatoi mikono mfukoni hata iweje. Naona bwana. So yeah, yote ni kwa sababu kuficha mimba yake. So naona hapo mkono mmoja ameutoa, lakini mwingine ameweka mfukoni na kutanguliza mbele kuonesha jinsi gani ambavyo alivyo makini. Lakini baada ya hapo pia akarudisha mikono miwili yote mfukoni. So hii ni kuonesha jinsi gani alivyo makini kutaka watu waje tu labda wa be surprised atakapojifungua. Wabaki hivyo hivyo tuna utata kama anayo kama hana, kama anao kama hana. Alafu baadaye wasikie boom, Zuchu kajifungua. Naona bwana huyu hapa anasema sasa kwamba dada Mashepu Bi Mzuhura, bi mzuri wangu. Huyu anasema kwamba the queen is here. Anasema kwamba Zuchu nakupenda sana. Huyu anasema kwamba anashindwa kushangaa. Huyu akaja akasema kwamba Wema kajifungua, Zuchu kapata shepu, Jux kapata mtoto 2026. So huyu hapa anasema 2026 Wema kajifungua, Zuchu kapata shepu, Jux kapata mtoto. Huyu akasema kwamba unafikiria mbali. Huyu akasema kwamba mke wa Jonas. Huyu akasema kwamba utahangaika sana Jonas wa kike. Huyu akasema kwamba wewe mwenyewe hapo unamtaka Jonas kwa sababu kwamba uliamua kujibadilisha jina. Huyu akasema kwamba bado unaendelea kuteseka mwaya, pole. Huyu anasema kwamba yaliwakuta kwa high school husband mpaka hadi jina ukabadilisha. Basi una mengi sana moyoni mwako, maumivu yanapita hadi kwenye blood vessels. So hapa wanamshambulia kuna huyu anajiita Vozina Daile. Vozina Daile yeye ndo amekuja eti na kusema eti huyu Zuchu ni mke wa Jonas. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba imbeju ndo nini jamani guys? Huyu akasema kwamba ndo imbeju iliyomo tumboni kwa Zuchu. Huyu akasema kwamba we mwehu kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba siku hizi hataki shida, ni yeye na mikoti tu. Huyu akaja akasema mke wa Simba. Anasema anasemaje huyu? Anasema angalia tu mwendo wake, inaonekana kabisa na expect mtoto. Angalia tu mwendo wake, inaonekana kabisa na expect mtoto. Huyu akasema pia kwamba sema Zuchu bwana ni kama Rihanna tu. Mrs Gomora. Huyu akasema kwamba kwa ngazi umeshukaje hapo? Anasema kwamba ila motion za watu wenye mimba bwana, hata ujikaze vipi zinaeleweka. Anasema kwa kweli kabisa, kwa sababu kwamba nimeshindwa kuelewa alivyoshuka. Huyu akasema kwamba hadi ukanifanya nirudi tena kwa video kuhakikisha kuwa yo. Anasema nyie umbea nao ni kazi kweli kweli. Huyu akasema kwamba umependeza sana Zuchu, kwa sababu kwamba hakuna ujauzito hapo. Huyu akasema kwamba umeng'ang'ania hii comment sehemu nyingi kweli kweli na kuona sijui kwa nini. Anasema atakuja kushuke siku moja. Huyu akasema kwamba mimi na zoom na kuona hakuna ujauzito hapo. Huyu anasema umeona kwa sababu kwamba mfuatilie vizuri, akizaa muanze kusema kapandikiza.
Huyu anasema kwamba mimba ubebe mwenyewe alafu uteseke kuificha. Huyu akaja akasema kwamba mikoti na joto hili lote jamani. Huyu akasema kwamba tafuta hela utajua kuwa Dar es Salaam hakuna joto. Kwa sababu kwamba da hakuna joto, we tafuta pesa ise. Huyu akasema kwamba acha uongo, anaficha mimba tu hapo joto lipo. Kwa sababu kwamba mimba ulimpa wewe anasema mpaka unasema eti anaficha mimba. Nenda kaichukue uioneshe kama uliiweka. Yakasema kwamba unadhani anavaa koti lenye pamba za Tabora. Huyu akaja akasema kwamba maisha yako kidude chako tumbo kwamba maisha yako kidude chako tumbo lako unamwogopa nani? Huyu akasema kwamba sio kila mti maarufu ana kwamba sio kila mti maarufu, lakini hapa anasema kwamba sio kila mtu maarufu anapenda kuonesha kila kitu cha maisha yake binafsi. Huyu akasema pia kwamba mti tena ndo nini mkuu. Haya. Kwa sababu kwamba uvaji wa Zuchu jamani, hata kama ni Mama K, hebu ajifunze kwa Nandy. Huyu akasema kwamba akafanyaje kwani ila waje bwana. Huyu akasema kwamba nimeishia hapo mimi, ajifunze tu kwa Nandy. Kwa sababu kwamba kuna muda akashuka kwa ngazi kwa tabu sana maskini. Kwa sababu kwamba nani amegundua sahihi kila video Zuchu lazima atie mkono kwa mifuko ya koti. Huyu akasema kwamba ninge kuoa wewe tungelikuwa wambea Promax. Huyu akaja akasema kwamba uzuri mimba hazitokezei kwa nyuma. Anasema kwamba itakusukuma tu kwamba itakusukuma tu mbele. Ipo siku utaamua wewe tuione au ujifiche kama sungura. Huyu akaja akasema kuwa kanenepa sana hadi raha. Huyu akasema kwamba kapambana sana mwanetu, kwa sababu kwamba Zuchu ifike mwezi wa 10. Zuchu ikifika mwezi wa 10 hajajifungua, basi nafuta Instagram.